Mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, tuna furaha kwa sababu umetenga muda wako tuweze kukutana pamoja nawe kwa mara nyingine tena katika kipindi ambacho tunakienzi, kipindi cha Sifa. Leo hii tukiwa hapa kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa saa nzima hivi, na vijana hawa ambao wanatokea kanisa la Waadventista wa Sabato Njoro Central, kaunti ya Nakuru, ambao wameandaa nyimbo za kutosha tu kuweza kukubariki pale nyumbani. Katika sehemu ya kwanza watakuwa wanatuletea nyimbo zao tano, lakini wanapotubariki kwa nyimbo hizi tano, tunakukumbusha tu kwamba miaka 5 ambayo ipo mbele yetu, tumehimizwa sisi kama Waadventista wa Sabato kwamba tuweze kukita mizizi katika neno lake Mwenyezi Mungu, kisha tuweze kuelekea katika utume, na naamini kwamba mnafahamu hilo. Wanasema grounded in the Bible, focused on mission, ndio kauli mbiu ambayo itakuwa inatuongoza kwa miaka 5, na natumai kwamba hawa watatumika katika maeneo ya Nakuru. Vijana wengi sana mara mingi wanapenda tu kuimba. Ikifika masaa ya kujifunza neno la Mwenyezi Mungu, wengi wanachelewa, wanasema nimechelewa, sikufika kwa wakati. Kwa hivyo kuweka mizizi katika neno la Mungu, unapata vijana wengi wako ni hafifu kidogo, lakini tunataka tuweze kuhimizana kwamba tuweze kuwa kumakinika, tuweze kusoma, na wanasema tuweze kutilia mkazo vitabu vya Danieli na vile vile Ufunuo, yaani kwa ufupi masomo ya unabii. Tukifika pale mambo yatakuwa sawa, lakini pia tunakukumbusha tu pamoja na uongozi wa kanisa kwamba Septemba 27, Septemba mnamo mwaka wa 2027 tutakuwa tunasherehekea miaka 100 200 tangu kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na ndiposa tumehimizwa kwamba tuweze kuondoka, twende nje tuweze kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu, kwamba katika sherehe hii tuweze kuwaleta wengi katika zizi lake Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tunasema hayo na mengine mengi, nitakupa habari za kutosha ambazo zitakuongoza, lakini kwa sasa barikiwa na nyimbo za vijana hawa, nyimbo tano za utangulizi.
Aliwaleta kutoka Babeli, wakaumiliki mji wa Samaria. Walipoumiliki mji, hawakumcha Bwana, wakaabudu miungu mingine. Walifanya vitu kwa siri, wakasahau mahali Bwana alikowatoa. Walifanya maovu mengi, wakamghadhabisha Bwana wao aliyewaokoa. Walikataa kutii sheria, wakafuata njia zao mbaya. Aliwaleta kutoka Babeli, wakaumiliki mji wa Samaria. Walipoumiliki mji, hawakumcha Bwana, wakaabudu miungu mingine. Walifanya vitu kwa siri, wakasahau mahali Bwana alikowatoa. Walifanya maovu mengi, wakamghadhabisha Bwana wao aliyewaokoa. Walikataa kutii sheria, wakafuata njia zao mbaya. Walileta habari kwa mfalme wa Ashuru, watu ulowahamisha wamefuata njia zao. Hakuna siri ya kuficha kwa Bwana, yalogiza yataletwa mwangani. Tuache maovu, neema ya Mungu yatosha kwetu, sisi ni wana wa Mungu. Alileta habari kwa mfalme wa Ashuru, watu ulowahamisha wamefuata njia zao. Hakuna siri ya kuficha kwa Bwana, yalogiza yataletwa mwangani. Tuache maovu, neema ya Mungu yatosha kwetu, sisi ni wana wa Mungu. Mnapaswa Kushika na kutii sheria za Mungu. Bwana yu pamoja nasi, ni Mungu wa miungu, mwanzo tena mwisho. Yeye anatujali, anatuongoza, maana sisi ni wanyonge, tumepungukiwa. Utusamehe makosa yetu yote, twaja kwako Bwana wetu na uturehemu. Safari siyo rahisi, twahitaji nguvu zako. Mnapaswa kushika na kutii sheria za Mungu. Bwana yu pamoja nasi, ni Mungu wa miungu, mwanzo tena mwisho. Yeye anatujali, anatuongoza, maana sisi ni wanyonge, tumepungukiwa. Utusamehe makosa yetu yote, twaja kwako Bwana wetu na uturehemu. Safari siyo rahisi, twahitaji nguvu zako. Walileta habari kwa mfalme wa Ashuru, watu ulowahamisha wamefuata njia zao. Hakuna siri ya kuficha kwa Bwana, yalogiza yataletwa mwangani. Tuache maovu, neema ya Mungu yatosha kwetu, sisi ni wana wa Mungu. Walileta habari kwa mfalme wa Ashuru, watu ulowahamisha wamefuata njia zao. Hakuna siri ya kuficha kwa Bwana, yalogiza yataletwa mwangani. Tuache maovu, neema ya Mungu yatosha kwetu, sisi ni wana wa Mungu. Walileta habari kwa mfalme wa Ashuru, watu ulowahamisha wamefuata njia zao. Hakuna siri ya kuficha kwa Bwana, yalogiza yataletwa mwangani. Tuache maovu, neema ya Mungu yatosha kwetu, sisi ni wana wa Mungu. Walileta habari kwa mfalme wa Ashuru, watu ulowahamisha wamefuata njia zao. Hakuna siri ya kuficha kwa Bwana, yalogiza yataletwa mwangani. Tuache maovu, neema ya Mungu yatosha kwetu, sisi ni wana wa Mungu. E Bwana, umenichunguza, unajua ninapoketi, ninapoinuka, unatambua mawazo yangu, unafahamu kutoka na kulala kwangu, unaelewa njia zangu zote, umenizunguka mbele na nyuma, umeweka mkono wako juu yangu, umenizingira na damu yako. E Bwana, umenichunguza, unajua ninapoketi, ninapoinuka, unatambua mawazo yangu, unafahamu kutoka na kulala kwangu, unaelewa njia zangu zote, umenizunguka mbele na nyuma, umeweka mkono wako juu yangu, umenizingira na damu yako. E Bwana, niwe dhaifu tulivyo, tumejaribu kutenda yalo mema, lakini mwili wetu ni dhaifu. Utusikie, utusamehe makosa yetu, tunatubu mbele zako, utukirimie mibaraka yako, utusafi tukamilike. E Bwana, niwe dhaifu tulivyo, tumejaribu kutenda yalo mema, lakini mwili wetu ni dhaifu. Utusikie, utusamehe makosa yetu, tunatubu mbele zako, utukirimie mibaraka yako, utusafi tukamilike. Kila mtu hujaribiwa kwa kuvutwa na tamaa yake yeye mwenyewe kila siku. Kisha tamaa wakati imetunga mimba Dhambi nayo dhambi huleta kifo. Tunahitaji Kristo ndani yetu, ajaye katika nia zetu zote. Tuondoe ubinafsi na dhambi, ili tukamilike mbele za Mungu. Kila mtu hujaribiwa kwa kuvutwa na tamaa yake yeye mwenyewe kila siku. Kisha tamaa wakati imetunga mimba huzaa dhambi, nayo dhambi huleta kifo. Tunahitaji Kristo ndani yetu, ajaye katika nia zetu zote. Tuondoe ubinafsi na dhambi, ili tukamilike mbele za Mungu. Ee Bwana, iwe dhaifu tulivyo, tumejaribu kutenda yalo mema, lakini mwili wetu ni dhaifu. Utusikie, utusamehe makosa yetu, tunatubu mbele zako. Utukirimie mibaraka yako, utusafi tukamilike. Ee Bwana, iwe dhaifu tulivyo, tumejaribu kutenda yalo mema, lakini mwili wetu ni dhaifu. Utusikie, utusamehe makosa yetu, tunatubu mbele zako. Utukirimie mibaraka yako, utusafi tukamilike. Ee Bwana, iwe dhaifu tulivyo, tumejaribu kutenda yalo mema, lakini mwili wetu ni dhaifu. Utusikie, utusamehe makosa yetu, tunatubu mbele zako. Utukirimie mibaraka yako, utusafi tukamilike. Ee Bwana, iwe dhaifu tulivyo, tumejaribu kutenda yalo mema, lakini mwili wetu ni dhaifu. Utusikie, utusamehe makosa yetu, tunatubu mbele zako. Utukirimie mibaraka yako, utusafi tukamilike. Yawezekana wewe ni mgonjwa na pengine unapitia hali ngumu, changamoto ni nyingi katika maisha haya. Usikate tamaa ndugu, tunaye tabibu mkuu anayeponya na kurudisha afya. Tumwamini Mungu katika hali zote. Yawezekana wewe ni mgonjwa na pengine unapitia hali ngumu, changamoto ni nyingi katika maisha haya. Usikate tamaa ndugu, tunaye tabibu mkuu anayeponya na kurudisha afya. Tumwamini Mungu katika hali zote. Iwe ni hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda nawe. Ugonjwa wako ni wa muda tu, magumu yataisha, japo ni machungu sana yaumiza moyo, weka tumaini nawe utapona. Iwe ni hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda nawe. Ugonjwa wako ni wa muda tu, magumu yataisha, japo ni machungu sana yaumiza moyo, weka tumaini nawe utapona.
Atahifadhi mifupa yako yote. Bwana ajapo mateso yote yatakoma na yataisha, hakuna gumu kwake lisilokuwa na mwisho wake. Bwana ni rafiki tena tabibu mkuu. Bwana atarudisha afya yako ndugu, na kuliponya jeraha lako, atahifadhi mifupa yako yote. Bwana ajapo mateso yote yatakoma na yataisha, hakuna gumu kwake lisilokuwa na mwisho wake. Bwana ni rafiki tena tabibu mkuu. Iwe ni hodari na moyo wako shujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda nawe. Ugonjwa wako ni wa muda tu, magumu yataisha, japo ni machungu sana yaumiza moyo, weka tumaini nawe utapona. Iwe ni hodari na moyo wako shujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda nawe. Ugonjwa wako ni wa muda tu, magumu yataisha, japo ni machungu sana yaumiza moyo, weka tumaini nawe utapona. Iwe ni hodari na moyo wako shujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda nawe. Ugonjwa wako ni wa muda tu, magumu yataisha, japo ni machungu sana yaumiza moyo, weka tumaini nawe utapona. Iwe ni hodari na moyo wako shujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda nawe. Ugonjwa wako ni wa muda tu, magumu yataisha, japo ni machungu sana yaumiza moyo, weka tumaini nawe utapona. Je, tunaweza kujifunza nini kutokana na maisha ya Ayubu? Alikuwa mkamilifu, mcha Mungu, mnyenyekevu, asiye na dosari. Lakini mbona mambo mabaya yatoke kwa watu wazuri wanaomcha Mungu? Mbona tanzia nyingi za kutisha zitoke katika maisha yao? Je, tunaweza kujifunza nini kutokana na maisha ya Ayubu? Alikuwa mkamilifu, mcha Mungu, mnyenyekevu, asiye na dosari. Lakini mbona mambo mabaya yatoke kwa watu wazuri wanaomcha Mungu? Mbona tanzia nyingi za kutisha zitoke katika maisha yao? Njia za Mungu ni kamilifu, hatuwezi kutarajia kuelewa mawazo yake. Mambo mabaya yatokeapo maishani mwetu, yeye anajua. Hata kama hali ni ya kuvunja moyo, tujisalimishe kwa mapenzi yake, tumtii Mungu, yeye anajua. Njia za Mungu ni kamilifu, hatuwezi kutarajia kuelewa mawazo yake. Mambo mabaya yatokeapo maishani mwetu, yeye anajua. Hata kama hali ni ya kuvunja moyo, tujisalimishe kwa mapenzi yake, tumtii Mungu, yeye anajua.
Sana Mungu ili muwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Uyapoke mafundisho toka kinywani mwake na maneno yake uyaweke moyoni mwako. Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia za Mungu zilivyo juu sana kuliko zetu, na mawazo yake kuliko mawazo yetu. Mjue sana Mungu ili muwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Uyapoke mafundisho toka kinywani mwake na maneno yake uyaweke moyoni mwako. Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia za Mungu zilivyo juu sana kuliko zetu, na mawazo yake kuliko mawazo yetu. Njia za Mungu ni kamilifu, hatuwezi kutarajia kuelewa mawazo yake. Mambo mabaya yatokeapo maishani mwetu, yeye anajua. Hata kama hali ni ya kuvunja moyo, tujisalimishe kwa mapenzi yake, tumtii Mungu, yeye anajua. Njia za Mungu ni kamilifu, hatuwezi kutarajia kuelewa mawazo yake. Mambo mabaya yatokeapo maishani mwetu, yeye anajua. Hata kama hali ni ya kuvunja moyo, tujisalimishe kwa mapenzi yake, tumtii Mungu, yeye anajua. Njia za Mungu ni kamilifu, hatuwezi kutarajia kuelewa mawazo yake. Mambo mabaya yatokeapo maishani mwetu, yeye anajua. Hata kama hali ni ya kuvunja moyo, tujisalimishe kwa mapenzi yake, tumtii Mungu, yeye anajua. Njia za Mungu ni kamilifu, hatuwezi kutarajia kuelewa mawazo yake. Mambo mabaya yatokeapo maishani mwetu, yeye anajua. Hata kama hali ni ya kuvunja moyo, tujisalimishe kwa mapenzi yake, tumtii Mungu, yeye anajua. Njia za Mungu ni kamilifu, hatuwezi kutarajia kuelewa mawazo yake. Mambo mabaya yatokeapo maishani mwetu, yeye anajua. Hata kama hali ni ya kuvunja moyo, tujisalimishe kwa mapenzi yake, tumtii Mungu, yeye anajua. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sabato si pumziko kutoka na kazi zito tulofanya katika siku sita, kama vile Mungu alivyositarehe katika kazi zake zote. Basi tufanye bidii kuingia katika raha, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sabato si pumziko kutoka na kazi zito tulofanya katika siku sita, kama vile Mungu alivyositarehe katika kazi zake zote. Basi tufanye bidii kuingia katika raha, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Njoni nyote katika raha ya Sabato, raha ya Sabato, Sabato hata Sabato, mwezi hata mwezi, tutamwabudu Mungu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu kupumzika, kustarehe. Njoni nyote tumwabudu Mungu, maana Sabato itadumu milele milele. Usikose raha ya Sabato. Njoni nyote katika raha ya Sabato, raha ya Sabato, Sabato hata Sabato, mwezi hata mwezi, tutamwabudu Mungu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu kupumzika, kustarehe. Njoni nyote tumwabudu Mungu, maana Sabato Itadumu milele milele, usikose raha ya Sabato. Sabato ni yake Bwana tulopewa tuitunze, ni ishara kati ya Mungu na binadamu. Katika siku hiyo tusifanye kazi yoyote, siku sitafanya kazi zako zote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana, tuje mbele zake tumwabudu, maana itadumu milele. Sabato ni yake Bwana tulopewa tuitunze, ni ishara kati ya Mungu na binadamu. Katika siku hiyo tusifanye kazi yoyote, siku sitafanya kazi zako zote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana, tuje mbele zake tumwabudu, maana itadumu milele. Njoni nyote katika raha ya Sabato, raha ya Sabato, Sabato hata Sabato, mwezi hata mwezi, tutamwabudu Mungu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu kupumzika, kustarehe. Njoni nyote tumwabudu Mungu, maana Sabato itadumu milele milele. Usikose raha ya Sabato. Njoni nyote katika raha ya Sabato, raha ya Sabato, Sabato hata Sabato, mwezi hata mwezi, tutamwabudu Mungu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu kupumzika, kustarehe. Njoni nyote tumwabudu Mungu, maana Sabato itadumu milele milele. Usikose raha ya Sabato. Njoni nyote katika raha ya Sabato, raha ya Sabato, Sabato hata Sabato, mwezi hata mwezi, tutamwabudu Mungu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu kupumzika, kustarehe. Njoni nyote tumwabudu Mungu, maana Sabato itadumu milele milele. Usikose raha ya Sabato. Njoni nyote katika raha ya Sabato, raha ya Sabato, Sabato hata Sabato, mwezi hata mwezi, tutamwabudu Mungu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu kupumzika, kustarehe. Njoni nyote tumwabudu Mungu, maana Sabato itadumu milele milele. Usikose raha ya Sabato.
Vijana hawa wamemakinika sana, wananirekebisha kwamba nilipokuwa nafanya utangulizi hapo mwanzo nilisema tunasherekea miaka 200 mnamo mwaka wa 2027, kwamba tunasherekea miaka 200 tangu kubatizwa kwa Masihi Yesu Kristo. Ni miaka 2000, 2000 years tangu Yesu Kristo aweze kubatizwa. Ndiposa sisi kama kanisa tumesema kwa kusherekea miaka hii 2000 tunapaswa kuweza kuunganika kwa sauti moja, kauli mbiu moja, kuweza kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu na kuwavuta wengi katika zizi lake Mwenyezi Mungu. Tunaenda katika pumziko fupi fupi, mpenzi mtazamaji, usiondoke, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuimbe sifa.
Karibu sana, ikiwa ndio unaungana pamoja nasi, tunakukaribisha katika kipindi cha Sifa tukiwa tunabarikiwa na vijana kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Njoro Central ambao wamekuja kuweza kutubariki kwa nyimbo zao. Wametuimbia nyimbo 5 katika sehemu ya utangulizi. Tupo katika sehemu ya pili, kwa hivyo haujachelewa kama ndio unaungana pamoja nasi. Manake bado kuna nyimbo 5 ambazo zimesalia, ndiposa tuweze kufunga virago vyetu tuweze kuondoka. Nitakuwa nasema na wao baadaye kidogo Ni kwa njia gani wao kama vijana wataweza kutumika katika sherehe hii kubwa ambayo tutaikamilisha mnamo mwaka wa 2027. Maanake wanasema haswa vijana kuna mbinu tofauti wanaweza wakatumia, mitandao ya kijamii, wawa wana simu, wako kwenye vyombo vya habari. Je, ni mbinu gani mwafaka ambayo wanaweza kutumia kuhakikisha kwamba habari hii inaweza kuwafikia wengi? Nitakuwa nauliza hayo na mengine mengi baadaye, lakini kwa sasa ni nyimbo nne zao zilizosalia, alafu baada ya hapo nitafanya mahojiano na wao kabla ya wao kuweza kutufungia kwa wimbo wao wa mwisho. Barikiwa.
Alitukomboa dhambini sisi tulipoasi. Hakuna jambo njema tulofanya ili atuokoe. Upendo mkuu aloonyesha Kristo wetu, alikomboa kisichostahili kikawa cha thamana tena. Alitukomboa dhambini sisi tulipoasi. Hakuna jambo njema tulofanya ili atuokoe. Upendo mkuu aloonyesha Kristo wetu, alikomboa kisichostahili kikawa cha thamana tena. Ee Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe, hakuna anayeweza kukomboa mwanadamu dhaifu. Uhimidiwe E Bwana, upewe sifa, uinuliwe Bwana, upendo wako wa milele. Ee Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe, hakuna anayeweza kukomboa mwanadamu dhaifu. Uhimidiwe E Bwana, upewe sifa, uinuliwe Bwana, upendo wako wa milele. Neema ya Mungu yatosha kwetu tulopungukiwa, na tumaini letu latoka kwake Mungu Mwenyezi wetu, mwamba ngome, kimbilio, kamwe sitahofu, sitatikisika, sitayumbishwa, maana yeye ni mtetezi wangu. Neema ya Mungu yatosha kwetu tulopungukiwa, na tumaini letu latoka kwake Mungu Mwenyezi wetu, mwamba ngome, kimbilio, kamwe sitahofu, sitatikisika, sitayumbishwa, maana yeye ni mtetezi wangu. Ee Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe, hakuna anayeweza kukomboa mwanadamu dhaifu. Uhimidiwe E Bwana, upewe sifa, uinuliwe Bwana, upendo wako wa milele. Ee Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe, hakuna anayeweza kukomboa mwanadamu dhaifu. Uhimidiwe E Bwana, upewe sifa, uinuliwe Bwana, upendo wako wa milele. Ee Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe, hakuna Uhimidiwe, e Bwana, upewe sifa, uinuliwe Bwana, upendo wako wa milele. E Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe, hakuna anayeweza kukomboa mwanadamu dhaifu. Uhimidiwe, e Bwana, upewe sifa, uinuliwe Bwana, upendo wako wa milele. E Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe, hakuna anayeweza kukomboa mwanadamu dhaifu. Uhimidiwe, e Bwana, upewe sifa, uinuliwe Bwana, upendo wako wa milele. Nitamwimbia Bwana nyimbo za sifa, maana alikonitoa ni mbali sana, mbali sana. Nitakutukuza wewe Bwana wangu, nitalisifu jina lako, maana fadhili na neema zako zadumu milele, milele zote. Nitamwimbia Bwana nyimbo za sifa, maana alikonitoa ni mbali sana, mbali sana. Nitakutukuza wewe Bwana wangu, nitalisifu jina lako, maana fadhili na neema zako zadumu milele, milele zote. Sifa, utukufu ni vyako Bwana, utukuzwe, uhimidiwe, maana unaweza. Pokea sifa Bwana wangu, unastahili kuabudiwa. Nguvu zako maisha yangu nimeyaweka kwako, uniongoze. Sifa, utukufu ni vyako Bwana, utukuzwe, uhimidiwe, maana unaweza. Pokea sifa Bwana wangu, unastahili kuabudiwa. Nguvu zako maisha yangu nimeyaweka kwako, uniongoze.
Tangu mwanzo wewe ulikuwepo, tena upo na utakuwa milele. Ulituumba kwa mfano wako. Upendo wa agape, heshima na utukufu, sifa zikurudie Bwana wangu, uhimidiwe milele zote. Tangu mwanzo wewe ulikuwepo, tena upo na utakuwa milele. Ulituumba kwa mfano wako. Upendo wa agape, heshima na utukufu, sifa zikurudie Bwana wangu, Uhimidiwe milele zote.
Sifa, utukufu ni vyako Bwana, utukuzwe, uhimidiwe, maana unaweza. Pokea sifa Bwana wangu, unastahili kuabudiwa. Nguvu zako maisha yangu nimeyaweka kwako, uniongoze. Sifa, utukufu ni vyako Bwana, utukuzwe, uhimidiwe, maana unaweza. Pokea sifa Bwana wangu, unastahili kuabudiwa. Nguvu zako maisha yangu nimeyaweka kwako, uniongoze. Sifa, utukufu ni vyako Bwana, utukuzwe, uhimidiwe, maana unaweza. Pokea sifa Bwana wangu, unastahili kuabudiwa. Nguvu zako maisha yangu nimeyaweka kwako, uniongoze. Sifa, utukufu ni vyako Bwana, utukuzwe, uhimidiwe, maana unaweza. Pokea sifa Bwana wangu, unastahili kuabudiwa. Nguvu zako maisha yangu nimeyaweka kwako, uniongoze. Aliubeba msalaba, msalaba mzito, akawa kafara, damu yake ikanikomboa. Aliacha utukufu wake, ndipo mimi niwe huru. Aliubeba msalaba, msalaba mzito, akawa kafara, damu yake ikanikomboa. Aliacha utukufu wake, ndipo mimi niwe huru. Alifanya nini mkombozi wangu? Alikufa kifo cha aibu. Kama siyo upendo wake mkuu, ningepotea mimi. Kwa damu yake nimehesabiwa haki. Alifanya nini mkombozi wangu? Alikufa kifo cha aibu. Kama siyo upendo wake mkuu, ningepotea mimi. Kwa damu yake nimehesabiwa haki.
Yalikuwa ya kikatili, kajitwika dhambi zetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwa damu yake tumepata kupona. Wanawake sisi tulivyo, mateso yake Yesu yalikuwa ya kikatili, kajitwika dhambi zetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwa damu yake tumepata kupona. Wanawake sisi tulivyo, alifanya nini mkombozi wangu? Alikufa kifo cha aibu. Kama siyo upendo wake mkuu, ningepotea mimi. Kwa damu yake nimehesabiwa haki. Alifanya nini mkombozi wangu? Alikufa kifo cha aibu. Kama siyo upendo wake mkuu, ningepotea mimi. Kwa damu yake nimehesabiwa haki. Alifanya nini mkombozi wangu? Alikufa kifo cha aibu. Kama siyo upendo wake mkuu, ningepotea mimi. Kwa damu yake nimehesabiwa haki. Alifanya nini mkombozi wangu? Alikufa kifo cha aibu. Kama siyo upendo wake mkuu, ningepotea mimi. Kwa damu yake nimehesabiwa haki. Alikuwa mtumishi mwema wa Mungu katika siku zile. Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, naye nabii Isaya akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo yako ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Naye akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani. Hezekia kamwomba Mungu. Alikuwa mtumishi mwema wa Mungu katika siku zile. Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, naye nabii Isaya akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo yako ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Naye akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani. Hezekia kamwomba Mungu. Ni nani alisema maisha yatakuwa rahisi? Haya maisha yazidi kuwa magumu, japo hali itazidi kuwa ngumu kwetu. Tumaini letu ni kwa Mungu, na tusikate tamaa tunapohangaikia maisha haya. Tujapopita katika bonde la mauti, hatutaogopa lolote. Ni nani alisema maisha yatakuwa rahisi? Haya maisha yazidi kuwa magumu, japo hali Itazidi kuwa ngumu kwetu, tumaini letu ni kwa Mungu, na tusikate tamaa tunapohangaikia maisha haya. Tujapopita katika bonde la mauti, hatutaogopa lolote.
Kama vile mzazi anapona mtoto amekosea, humwita kumhoji juu ya kosa lile alolifanya, ili apate samehewa. Ndivyo Mungu anavyofanya kwa wana watoto wake. Yeye ni mwingi wa rehema, tena mwingi wa upendo. Kama vile mzazi anapona mtoto amekosea, humwita kumhoji juu ya kosa lile alolifanya, ili apate samehewa. Ndivyo Mungu anavyofanya kwa wana watoto wake. Yeye ni mwingi wa rehema, tena mwingi wa upendo.
Ni nani alisema maisha yatakuwa rahisi? Haya maisha yazidi kuwa magumu, japo hali itazidi kuwa ngumu kwetu. Tumaini letu ni kwa Mungu, na tusikate tamaa tunapohangaikia maisha haya. Tujapopita katika bonde la mauti, hatutaogopa lolote. Ni nani alisema maisha yatakuwa rahisi? Haya maisha yazidi kuwa magumu, japo hali itazidi kuwa ngumu kwetu. Tumaini letu ni kwa Mungu, na tusikate tamaa tunapohangaikia maisha haya. Tujapopita katika bonde la mauti, hatutaogopa lolote. Ni nani alisema maisha yatakuwa rahisi? Haya maisha yazidi kuwa magumu, japo hali itazidi kuwa ngumu kwetu. Tumaini letu ni kwa Mungu, na tusikate tamaa tunapohangaikia maisha haya. Tujapopita katika bonde la mauti, hatutaogopa lolote. Ni nani alisema maisha yatakuwa rahisi? Haya maisha yazidi kuwa magumu, japo hali itazidi kuwa ngumu kwetu. Tumaini letu ni kwa Mungu, na tusikate tamaa tunapohangaikia maisha haya. Tujapopita katika bonde la mauti, hatutaogopa lolote.
Asante sana kwa nyimbo hizo nzuri ambazo mmetubariki nazo. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu tumeweza kuguswa. Mtunzi wenyu anafanya kazi nzuri sana na mmefanya vizuri kuwakilisha kaunti ya Nakuru, kanisa la Njoro Central. Wana Njoro Central, asanteni sana kwa kuwatuma vijana hawa waweze kuwawakilisha hapa. Wamefanya kazi nzuri. Na pia asanteni sana kwa sababu mzee wa kanisa ambaye anasimamia vijana yuko pamoja na wao, yuko kule nyuma, lakini amekuja kuhakikisha kwamba kazi imefanyika sawa kabisa. Wache niseme na wao hapa kidogo, alafu niwape nafasi waweze kutuimbia wimbo wao wa mwisho. Niseme na nani? Wache tuanze na nani? Nani angependa kusema? Naona mama ya mtoto anaangalia kando, sijui kwa nini anaangalia kando. Inafaa uangalie mahali mtoto yuko, uhakikishe kwamba yuko salama. Lakini unajihisi vipi kuimba na mtoto wako? Ni nini unajaribu kuachieve? Unajaribu kuachieve nini na huyu mtoto?
Ningependa kusema niko na furaha kwa kujiunga pamoja na hawa vijana wa Njoro Central AY. Mimi pamoja na mtoto wangu najaribu kuwaelekeza kwa wale ambao wako na watoto wadogo na wangependa kukuza talanta zao katika uimbaji.
Pia mnaweza wakaribisha na tuweze kuimba pamoja nao ili wanapoendelea kukua wajijenge kimaisha na kulijua neno la Mungu na jinsi ya kuweza kueneza injili ya Yesu Kristo, ili atakapokuja mara ya pili atupate sisi sote tukiwa tayari.
Amina, amina. Thank you so much. Pia kiongozi kipaza sauti, pia kiongozi kipaza sauti. Na wewe nawe utuambie unajihisi vipi kuimba na mke wako na yuko wapi kama yuko hapa? Unajihisi vipi? Tuonyeshe kwanza yuko wapi, alafu utuambie unajihisi vipi kuimba na yeye.
Nashukuru sana ndugu yangu Bwana Chacha na wanaotutazama katika pande zote za nchi. Nashukuru sana kwa kuimba na kikundi hiki, na Mungu aweze kutukuzwa kupitia kikundi hiki. Uimbaji umeweza kunisaidia hadi nikapata mke wangu mpendwa Aswa.
Aha. Yaani uliimba tu mpaka ukapata mke? Eh?
Nashukuru sana,
Wale ambao wanaona uimbaji ni kama ni mzaha, mwingine alipata mke. Endelea, yuko wapi bwana? Ni vizuri kumtambua.
asante sana. Naam, na pia nawasihi pia niweze kuwa mfano bora kwao.
Good.
Mke wangu tumeketi naye kisadfa.
Nimeona vile anakuangalia tu macho ya kando kando hapa, anangojea atambuliwe.
Naam, yaitwa Ruth Kerubo.
Hebu pea Ruth kipaza sauti. Inakuwaje Ruth? Una feel aje? Yaani mkitoka kwa nyumba unajipanga aje ndio uende mazoezi, alafu mkirudi mzee anataka apate chakula kwa meza. How do you manage?
Asante kwa nafasi hii, nashukuru Mungu maana mimi kujitayarisha kutoka kwa nyumba kwenda kwa mafundisho ya nyimbo hainipei kazi ngumu kuomba ruhusa, maana tunaenda pamoja, so anajua niko wapi.
Unamwambia tunachelewa.
Na.
Oh, that is beautiful. Nani mwingine ana mke wake hapa ambaye wanaimba pamoja? Kuna mtu ana mke wake, unaimba pamoja na mke wako? How many are married? Married, nione kwa mkono, ishara ya mkono. Alafu vijana wako wapi? Vijana nione kwa ishara ya mkono. Nipe kipaza sauti, nimeona vijana hao ndio nilikuwa natafuta. Sasa wewe utasimama. Unajua tumeambiwa twende tuhubiri Injili. Yeah, umesikia 2000 years tangu kubatizwa kwa Yesu Kristo, tutakuwa tunaisherehekea September 2027. Kwa sasa, between now and then, we are supposed to use means zote, mbinu zote kueneza Injili. Social media, hiyo simu ambayo tuko nayo, radio, television, anything in your hand. Sasa wewe, hebu niambie, ni kwa njia gani ama mbinu gani ambayo unaona unaweza tumia kueneza Injili ya Yesu na unaweza wahimiza vijana waweze kutumia kumaliza kazi ya Mwenyezi Mungu?
Nashukuru Mungu kwanza kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Frederick. Kile ambacho naweza sema ili tuweze kueneza hii injili, tutaweza kutumia mtandao ndio rahisi kupata hawa vijana. Kwa maana vijana wengi hawapendi kukaa hivi kwa kanisa, wanapenda hiyo mtandao sana. So huko ndio rahisi pa tutawafikia. So tutatumia hiyo mtandao kuwafikia, tuwalete, tufanye hiyo injili pamoja.
Muna mitandao ya kijamii kama kikundi?
Tunayo.
Kama hebu nipe niende ni check.
Ukienda pale YouTube utatupata kwa, utatumia Njoro Central AY utatupata.
TikTok,
TikTok pia tuko Njoro Central AY.
Facebook,
Facebook bado.
muko nyuma.
Lakini
Tafuta mahali soko iko, enda mahali soko iko. Facebook, alafu kuna ingine gani, Instagram.
bado hatujaenda huko, tuko na YouTube na TikTok kwa sasa hivi. Yeah, but hivi
Tutumie mbinu zote, tutumie mbinu zote kwa niaba ya vijana, tutumie mbinu zote kama vijana kuwafikia. TikTok, Facebook, sijui Instagram, YouTube hiyo umesema, any ambayo tunaweza kuwafikia itakuwa vizuri sana tukiweza kuwafikia.
yeah.
Asante sana mtazamaji, naamini kwamba wale vijana ambao mnanitazama tunawategemea nyinyi, ndio strongholds. Vijana wote wa Adventista wa Sabato, ninyi ndio stronghold. Tumia hizo mbinu zote, tunataka tuone mwaka mzima tu. Unajua kuna wakati tulikuwa ikifika Sabato jioni, kuna hashtag ilikuwa ina trend, hashtag happy Sabbath. Yaani ilikuwa ina trend, ikifika Ijumaa jioni dunia nzima inajua kwamba Sabato imeingia kwa sababu ya ile hashtag. Kwa nini tusitumie mbinu kama hiyo kuweza kueneza Injili ya Yesu? Naamini nimemeka call, nimekuachia wewe uweze kung'amua. Tukutane wiki ijayo basi nitakapokuletea kipindi kingine kitakacho kubariki. Kwa sasa wanakumalizia kipindi cha leo kwa wimbo wao moja. Kuwa na wakati mwema.
Kwa upesi sana. Tafakari umefanya nini kwa ajili ya muumba wako. Usipende ya dunia yanapita, si ya kudumu. Njoo jiunge na wengine kwa kazi ya Bwana.
Muda tulio nao ni mchache mno. Je, umefanya nini kwa ajili ya Muumba wako? Usikawie, usisite site, siku mbaya zaja. Tengeneza uhusiano wako na Mungu kila wakati, kila saa mtumikie.
Ndugu, mkumbuke Bwana Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya katika maisha yako, wakati wewe hauna nguvu. Mseto wako moto, wacha tumtumikie Bwana wakati ni mchache mno, wakati unao afya, wakati unao nguvu, umfanyie Bwana kazi. Usiseme kesho ipo, kesho ni giza kwetu. Inuka, angaza.
Ewe kijana, ni lipi likutatizalo moyoni mwako? Mbona maisha yako na nguvu zako umeziweka kwa mambo yapitayo? Bwana akuita uje ufanye kazi yake. Heka heka za maisha zisikufanye umsahau Mungu. Bwana akuita uje ufanye kazi yake. Heka heka za maisha zisikufanye umsahau Mungu wako.
Ndugu, mkumbuke Bwana Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya katika maisha yako, wakati wewe hauna nguvu. Mseto wako moto, wacha tumtumikie Bwana wakati ni mchache mno, wakati unao afya, wakati unao nguvu, umfanyie Bwana kazi. Usiseme kesho ipo, kesho ni giza kwetu. Inuka, angaza. Ndugu, mkumbuke Bwana Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya katika maisha yako, wakati wewe hauna nguvu. Mseto wako moto, wacha tumtumikie Bwana wakati ni mchache mno, wakati unao afya, wakati unao nguvu, umfanyie Bwana kazi. Usiseme kesho ipo, kesho ni giza kwetu. Inuka, angaza. Ndugu, mkumbuke Bwana Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya katika maisha yako, wakati wewe hauna nguvu. Mseto wako moto, wacha tumtumikie Bwana wakati ni mchache mno, wakati unao afya, wakati unao nguvu, umfanyie Bwana kazi. Usiseme kesho ipo, kesho ni giza kwetu. Inuka, angaza.